We Fauzia,
Abe dada.
hizo ni dharau ama nini? Kwa hiyo ina maana unaendelea kufagia hujaniona au?
Hapana dada, samahani. Shikamoo.
Maraba. Hivi kwa nini unapenda kunipa mtihani ambao majibu yake sina?
Mtihani gani dada?
We hujui? Ni mara ngapi nimekuuliza kuhusu swala la barua ambayo imekuja humu nyumbani na hujanitolea majibu? Eh? Nimekuambia kaka anaulizia. Umeniambia wewe dada subiri. Dada subiri. Ni mwezi sasa. Majibu yake hujatoa. Hivi huoni kwamba unasababisha familia yetu inaonekana ni familia ambayo inadharau? Sisi tunajibu nini kule? Tunaonekana familia inaringa. Au kana kwamba sisi tuonekane kwa sababu sisi ni weupe hapa kijijini, tuonekane sasa tunamuozesha binti mweupe, basi tunaringa tunamshikilia kama ruba.
Hapana dada, mimi msimamo wangu ni ule ule nilokuambia mwanzo.
Msimamo gani huo?
Mimi namngojea Kibendu.
Kibendu? Mama. Kwa hiyo mwanaume ambaye ulikuwa ukiniambia dada kuna mwanaume namsikilizia namsubiria sijui ni Kibendu. Huyu huyu mvuta bangi. Jamani jamani jamani, Mama yangu marehemu. Mbona Fauzia unatutia aibu? Ni kwa aibu gani hii Fauzia unatutia katika familia yetu? Yaani umwache mwanaume mzuri uende kuolewa na yule mvuta bangi? Kibendu huyu huyu. Mwanaume mvuta bangi hajielewi, mwanaume ambaye hajui leo yake wala kesho yake. Una akili timamu wewe kweli? Mbona unatushusha hadhi? Eh? Umekosa nini Fauzia? Uende kuolewa na yule mvuta bangi? Mwanaume ambaye hata suruali kuiweka kiunoni hawezi. Wewe ndio unamfuata? Au unataka kujifunza kuvuta bangi? Au wewe umekuwa mvuta bangi siku hizi?
Dada, unajua mapenzi ni hisia. Mimi siwezi kukubali kuolewa na mwanaume mnayemtaka nyie, sina hisia naye.
Wewe unajua nini katika mapenzi? Eh? Sina kuuliza. Yaani wewe umwache mwanaume mwenye hela zake, mwanaume mwenye nafasi yake, uende kaolewa na kile kichokora. Kimwanaume ambacho hakieleweki mbele wala nyuma. Fauzia, unatutia aibu katika familia hii. Na mimi naongea kama dada yako sasa. Kaka akirudi namwambia aende akatoe majibu. Utake usitake, wewe utaolewa na dunia. Na dunia ndiye atakayekuwa mume wako wa maisha yako. Si umeelewa?
Dada, ni kweli mapenzi ni hisia. Mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye sina hisia naye. Kibendu ndo na hisia naye.
Hivi kaka ameharibu pesa ngapi kukusomesha? Au yeye alikuwa mpumbavu? Alikusomesha ili uje uolewe na mwanaume mzuri, mwanaume mwenye maisha yake, sio mwanaume mvuta bangi. Wewe mpuuzi nini? Sasa sikiliza. Sitaki kusikia habari za Kibendu, sio Kibendu lile humu ndani. Nenda kachukue ndoo, nenda kisimani kachote maji. Alafu mwanzo na mwisho kuongea habari za Kibendu. Utaolewa na dunia utake usitake. Toka hapa. Mtoto mjalana wewe. He! Kibendu. Yaani nao amekosa wanaume wote uende kwa mpuzi yule mpumbavu.
Naona upo kwenye harakati zako za wota ongo.
Kibendu mpenzi wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie leo.
Wewe nipange tu mshikaji wangu.
Kiukweli mimi sipendezwi na muonekano wako. Yaani ningependa kuona mabadiliko ya muonekano wako, maana haupendezi kabisa hapa kijijini. Na mimi najisikia vibaya kila ninapopita ni kibendu kibendu na muonekano wako.
Labda nikwambie tu mshikaji wangu. Unajua raia hawaliziki hata kidogo yani. Mimi naye tunapendana ujue, sio wapenzi ujue mama mtu. Alafu unavyosikiliza raia, si unajua zile watakutoa nje ya mchezo. Amini yangu na kuelekeza mimi yani. Raia miayusho. Yaani mimi hata leo hii yani nikibadilika yani, lakini bado hatoridhika yani. Kutokana nao raia wenyewe, si unajua zile wana ushabiki ndani yao. Kwa hiyo mama mtu yani hutaki kusikiliza raia yani. Yaani wewe kama unanipenda mimi endelea kunipenda. Kinachomata ni mapenzi tu. Usisikilize raia, kia mama nakupanga mshikaji wangu.
Badilika bwana.
Kwa hujalizika.
Sijaridhika ndio. Badilika.
Okay, poa. Mimi nataka nikuahidi kitu. Kwa sababu nakupenda. Na sipo tayari nilipoteze penzi lako. Mimi nipo tayari kubadilika.
Sawa.
Na tena nitamsaidia.
Unaenda wapi sasa hivi?
Bwana Selenge za mtu mweusi.
Kibendu mpenzi wangu.
Niambie mama mtu.
Si unajua kama nakupenda.
Mimi najua kama unanipenda na ndio maana siishiwi na ufundi, yani ujuzi. Mimi kila siku nataka ni force ujuzi, yani mradi usinikimbie. Si unajua ukinikimbia mimi nitakuwa na nani? Sasa nafikiri.
Yaani nikisikia kuna mtu mwingine, mimi nitaua mtu.
Angalia sasa dakika mwisho ndio kaniua mimi, maana ile tu naifumania kikili kikili pale, ukanipiga bisura lo chali. Inakuwa ukamu.
Nikwambie kitu.
Elekeza.
Yote kwa yote. Fanya ulete barua nyumbani.
Fau, unajua kuna vitu vingine vinakuja tu direct. Si unajua zile? Ya. Kwa hiyo ni inafikia kipindi, itafikia wakati nitakwambia sasa leo mama mtu, nimeamua kupeleka barua Uswahilini kwenu ili mradi wajue mimi ni nani kwako. Si unajua? Kwa hiyo ni hivyo vitu yani wewe usiwaze. Na vipo kwenye akili yangu na hapa hapa nilipo na force yani.
Sawa. Ila ndo uwai. Mimi sitaki kwenda kurudi kama hivi. Nataka nikilala nikuone, nikiamka nikuone.
Na usio nataka kunipikia. Usijali. Utanipikia hata mimi mwenyewe pia nimechoka ati si unajua zile. Na alafu dakika ya mwisho asubuhi naamka peke yangu mswizo yani. Si unajua hata ile kuweka maji bwana mamangu twende kaoga nimemiss yani hata nikiwa naye kama hivi nakuwa na enjoy fulani hivi. Kwa hilo swala limeisha, yani hilo swala limeisha, nitaliweka sawa.
Na poa.
Usi.
Ngoja kwanza nikuulize swali Dunia.
Swali?
Ndiyo. Mbona swala lako kimya?
Swala gani tena?
Tumepeleka pesa na tunafauzia.
Ni kweli?
Au umepewa jibu? Umebaki na la roho kakaangu, umekataliwa. Watoto weupe wale.
Hamna, unajua Tabu mdogo wangu. Ni kweli ila bado sitafuatilia.
Hujafuatilia? Wiki ya pili kakaangu. Hujui kwenye ile barua umeweka hela wewe? Eh? Emfuatilia.
Unajua Tabu mdogo wangu, siku zote nafurahi sana katika maisha ambayo tunaishi ya amani, upendo na faraja. Na sipo tayari katika maisha yangu kuona huko na furaha. Na kuahidi kwamba nitaanza kulifuatilia hili jambo ili tu niendelee kukuona furaha yako inadumu. Nitalifanyia kazi.
Mwenzie shajiandaa kiakili. Utagaa sare mtaa kwa mtaa. Mashamshamu, unajua tena mashughuli. Sikwaga. Naisubiria tuliruke hapa.
Nilijua kabisa kabisa kwamba mdogo wangu hiko ndio kitu ambacho kila ukilala unakiwaza, ila nakuahidi sitokuangusha, na kutoka hapa naenda kulifanyia kazi hili jambo. Ah, shemeji yangu. Mimi nina haki ya kukuita shemeji kwa sababu muda si mrefu naenda kwa shemeji yangu kamili. Ila kuna kitu kinanipa wasiwasi bwana. Mpaka sasa hivi mbona hamjanipa majibu yangu?
Dunia shemeji yangu, yaani haupaswi kuwa na wasiwasi. Yaani hupaswi kuwa na wasiwasi kabisa, kwa sababu kuna mambo tu madogo madogo tulikuwa tunasubiria yakamilike. Si unajua ile bibi ametoka kufanya mtihani wake kidato cha 6. Kwa hiyo wiki hii ndio matokeo yanatoka. Kwa hiyo ndio jambo kubwa tulikuwa tunalisubiria. Lakini kila kitu kipo sawa.
Kwa sababu unajua mimi nina wasiwasi bwana. Mdogo wako ni mtoto mmoja mzuri sana. Kwa kila mtu hapa anaweza akatamani kuwa naye. Sasa mimi naona hapa nitakuja kukosa bwana. Na mimi nikimkosa Fauzia, aya, naona kama vile sijui nimekosa nini shemeji.
Shemeji, mimi nikutoe tu wasiwasi. Mimi ndio Mjapani. Na mimi ndio nataka Fauzia umuoe wewe. Kwa hiyo mimi ninapopanga jambo langu mimi sishindwi na kitu. Yaani yule Fauzia atake asitake, lazima wewe uwe mumewe. Na hata kama akiwa amefaulu, mtafunga ndoa yenu na Fauzia ataenda chuo. Na najua kwamba taratibu zote za chuo utakuwa unahusika wewe.
Unajua kila mtu anatamani kulala na usingizi wake. Na mimi natamani nilale na Fauzia, wengine wanalala na mito, au sio shemeji? Kwa mimi naona nikimpata Fauzia, aya, kila kitu kimeenda sawa. Alafu unajua shemeji, kwenye kile kiduka pale natamani kwamba nimchukue Fauzia nimweke pale, afu wewe nikufungulia hata biashara kadogo dogo hivi shemeji. Maisha haya utapata wapi bwana?
Yaani ndio maana shemeji yangu mimi nakupenda. Yaani Dunia katika kijiji hiki, yaani katika vijana wote nakupenda wewe shemeji yangu. Yaani nitaachaje kuwa na wewe niende nikawapende vijana wengine eti wamuoe mdogo wangu kweli? Kwa sababu kama nikiwa na wewe kama hivi shida zangu zote, nikiwa na shida kiunga na emea kwako, nikiwa na shida hiki na emea kwako, hivi kweli nitakuwa na shemeji gani mzuri kuliko wewe? Kweli nikutoe wasiwasi shemeji yangu. Kuanzia leo kwenye kichwa chako tembea ukijua kwamba Fauzia ni mke wangu, Fauzia ni mke wangu. Yaani tayari mimi nishafungisha ndoa.
Alafu unajua shemeji, kuna kanzu ambayo siku ya shughuli ile inatakiwa ivaliwe. Nikija pale watu watasema yes, Fauzia akapata mwanaume bwana. So wanaume hawa okota okota hawa wavuta bangi huko, sijui masigara, mtu hajielewi anafanya kazi gani anakuja. Unajua shemeji unatufurahisha, lakini usinifanye kama mtoto wa kuku, utanyonya kesho. Ila unajua shemeji, hapa kidogo siko vizuri kwa sababu ndo naingia ofisini. Ila umenifurahisha, utapata hata vocha hapo.
Jamani, ndio maana mimi nakupenda shemeji yangu. Yaani kama vibukubuku kama hivi nikikutana na wewe wala havikosi. Sasa angalia hapa nilikuwa na shida ya vitumbua. Nishapata buku la vitumbua, naenda kununua vitumbua. Haya, nipende takataka nyingine tena ya nini? Shemeji, yaani kwa Fauzia. Yaani andika kila mstari. Fauzia ni mkeo. Nitaishi maisha ya dhiki hivi mpaka.
Na mimi si unaona mimi jina langu bwana ni Dunia. Kwa hiyo kila kitu hapa utakipata.
Basi sawa, ngoja nifuate vitumbua hapa, maana nishapata hela vitumbua.
Sawa shemeji.
Samani
Bila samani. Hakwaje?
Kibendu, kila jamii kwenye mtaa huu au kila familia ina utaratibu wake wa maisha uliojiwekea. Namaanisha hivi, familia yetu sisi ina utaratibu wake wa maisha. Hivyo basi, nakuomba uachane na mdogo wangu Fauzia. Sipendi uwe na mazoea na Fauzia. Nadhani umenielewa.
Hi? Oa, unajua kwenye kijiji kuna mambo ya ajabu kweli rafiki yangu. Yaani wewe kijana unawanga asubuhi asubuhi mshikaji wetu.
Unasemaje?
Wewe mchawi, sikia nikwambie kitu kimoja. Oa, wewe mdogo wako mwenyewe kanikubali mimi mwenyewe, si unajua zile. Hapo wenyewe mimi naishi naye afu kibaria. Afu mwenyewe ufanye lolote.
Kibendu, naomba unisikilize tena. Hizo bangi unazovuta hizo, hata mimi nazivuta. Nimekuambia ni marufuku kuwa na mdogo wangu Fauzia. Fauzia na mwanaume wa hadhi yake. Wewe huwezi kuwa na Fauzia wewe.
Oa wewe acha kunikolomea wewe. Sikia nikwambie kitu kimoja ujue. Oa, hizo pigo ujue mimi mwenyewe naziweza ujue. Mimi naishi na watu kama nyinyi ujue mwanetu.
Mimi mwenyewe baridi.
Na kuheshimu ujue.
Fauzia ana mwanaume wa hadhi yake, sio wewe Kibendu. Ana mwanaume atakayemjali, atakayemthamini na mwanaume mwenye upendo na mwenye muonekano mzuri, sio wewe mvuta bangi. Utampa nini wewe?
Mapenzi siku zote haingiliwi, si unajua? Hapo mwenyewe mimi naishi naye. Mimi naishi naye na afu ile poa tu, afu mwenyewe ufanye jambo lolote.
Baridi.
Poa. Wewe kama unataka mimi nikufungie pamvu baridi tu, mimi nakufungia pamvu sema shilingi ngapi?
Bangi zako hizo, kama unavutia chooni, tafuta chaka lingine la kuvutia.
Oh, angalia wewe. Wewe. Oh, nikupange tu kwamba mimi sio mtu mzuri hata kidogo damu yangu. Oh, nitakuja kufanya barafu, nitakuja kufanya miayusho kijijini hapa, utaniona mimi mtu wa ovyo ujue. Oh, hizo dharau ujue mnazoniletea ujue, hizo dharau ujue hizo. Oh, ankoli. Oh, mjomba. Anko. Ah, bwana sijui kaelekea wapi. Ah. Ankoli.
Vipi?
Da, fresh vipi mjomba?
Poa.
Shikamoo.
Baba, karibu.
Asante.
Ehe, vipi?
Oh, ankoli, utumbo wangu.
Afu maneno yako akimiayusha sana. Utumbo ndo nini?
Ndo hivyo ankoli bwana, hapo wenyewe mimi nimeamua nijiongeze, si unajua uba mkwe kuishi hivi hivi na same time moja jao sema sasa ndo hivyo anaishi mazingira kwao pale.
Ni kidogo sasa hivi akili zitakaa sawa.
Au sio?
Ah.
Tumetoka zetu hivi tukapita hivi, kasema sio kweli bwana, naiona nyumba ya mjomba ile pale, nisipitie mazingira yao.
Kwa hiyo unapita mwamba juu.
Sasa ndio hivyo akili imekuwa imenipa kana sio kweli, kana kwa watu wenzetu kamsalimia ankoli pale. Si unajua? Lakini ndo hivyo bwana. Mazingira yangu ndo hayo, afu hapo wenyewe si unajua nataka ni force ndo nishafoli. Si unajua zile haina hiyo.
Safi.
Au sio?
Ila umwambie familia yetu hatuhitaji usheushe.
Si ndo kama hivyo mwenyewe si anaona mazingira yake.
Kimkuta huko na miayusho miayusho, mimi nambeba tu.
Haina hiyo. Si unajua si wenyewe watoto wa bondeni, watoto wa mpakani. Usichukulie poa. Oh ankoli, sio unamkuta huko tena magani vipi anachukulia baridi, si wenyewe tunakamata, si unajua?
Ndio umwambie sasa.
Ndo kama hivyo mama mtu yani dharau hatutaki, si unajua? Sema baridi ankoli, si wenyewe tulikuwa tunamitikia zetu, tulikuwa tunaelekea zetu hivi, si unajua zile. Sasa ngoja tuchekeche.
Basi poa, tuonana anko.
Haina hiyo ankoli, zetu.
Poa mko, karibu.
Fau, unamaanisha kwamba hapa unioni ama ni dharau? Alafu nisikilize Fau, haupasi kutembea tembea kama hivi. Jua wewe ni mke wa mtu mtarajiwa. Muda wote unazurura kama hivi, unaenda wapi?
Wewe nani kwani?
Unauliza kitu ambacho kipo wazi na kila kitu unakijua. Mimi ni mume wako mtarajiwa, ila kwa nini kaka yako na dada yako bado wananipa wakati mgumu, haniletei majibu yaliyokuwa kamili?
He? Majibu ya nini?
Fau, si unajua kwamba nimeleta barua na ninachostahili nasubiria muda tuna wakati ufike.
Hiyo barua ulinipa mimi? Si unamjua ulompa? Yupo anakusubiri. Unaweza kaenda kumuoa yeye.
Haimaanishi kuleta barua kwa kaka yako ndio kumtaka yeye. Umenielewa? Alafu nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye nataka nikuweke kwenye wanawake kamili. We bado sio mwanamke. Mwanamke kamili ni yule ambaye kaolewa. Ndio pale anapatikana jina la kuitwa mwanamke, ila we bado ni mwana tu. Fau, angalia sana hawa watu ambao wanakudanganya. Kwa mwanaume yoyote ambaye katimia kama mimi, lazima ajue thamani ya mwanamke, na mimi najua thamani yako, ndio maana nahitaji kukuweka ndani. Kwa nini unakuwa kama mtoto?
Ukiniangalia unaona sijatimia. Sina miguu. Vidole vyangu viko nane. Masikio ukiangalia hayako vizuri. Kwa hiyo unamaanisha kwamba nikishakuwa na wewe sasa, hivi viungo vingine vyote vitaongezeka ukubwa, ambavyo vijakomaa vitakomaa. Nitakuwa sasa mwanamke, naweza kutembea barabarani watu wakaniona, si ndio?
Haimaanishi kwamba mimi nitakuongeza sehemu yoyote. Mimi sio Mungu. Lakini usidanganywe na maneno ya watu wa vijijini. Wale watakuchezea na kukuacha kwa sababu hawajui thamani yako. Lakini mimi ndo mwanaume ambaye peke yake najua thamani yako. Ndio maana nikaja kwenu kutoa barua. Kaa ulifikirie. Fau, kuwa basi.
Wewe uelewe? Uelewi nini nasema? Sikupendi. Unikome kunifuatilia. Na sipendi wewe unaingia katika anga zangu kabisa, sawa?
Sio kweli. Mimi naamini wewe utakuwa mke wangu. Ila ukijua unachokifanya ndio maana unafanya haya.
Wema.
Hapa ni kwema.
Naam.
Ila imekuwa vizuri sana kukutana na wewe.
Naam, karibu.
Unajua jana nilikusubiria kwa hamu upite pale dukani. Nilikuwa na maelezo na wewe. Hivi mimi sikuleta ile barua na ile hela mle ndani mkae mnaangalia na kusoma. Nimeleta ile barua kwa maana moja tu. Namtaka Fauzia. Ila sasa muda na wakati umepita. Sioni chochote kinachoendelea. Na chengine ambacho kinanishangaza, Fauzia ananipita mimi kama hanijui, kama hajui chochote kinachoendelea. Sasa naomba unisikilize kwa makini na unielewe. Kama imeshindikana kunipa majibu yaliyo sahihi, bakini na ile barua nyumbani, mniletee hela zangu nifanyie mambo mengine.
Usifikie huko ndugu yangu.
Naongea tena kwa mara ya pili hivi, ikiwa imeshindikana, mbaki na ile barua nyumbani, mniletee hela yangu pale nifanye mambo mengine bwana.
Labda niseme jambo moja. Binadamu kukosea ni kawaida. Satellite hizo muda wote ziko hivi. Nawasha mtandao. Sasa nikuombe jambo moja. Tuachane na wale. Mimi ninachokuomba tufanye subira kidogo. Mimi nitaenda kuzungumza na Fauzia na jibu utalipata. Mimi pale nyumbani ndo mwenye kauli ya mwisho, na mimi nakuahidi bwana dunia, wewe utamuoa Fauzia. Hilo lisikutie wasiwasi, niamini mimi ninachokisema. Mimi ndo Fakame bwana, tashindwa na mtoto mdogo yule.
Kama wewe ndo mwenye kauli ya mwisho, mwenye kauli ya mwanzo, ili ndo unaongea na mimi ni la mwisho. Kutoka muda huu hapa ambao unaingia kazini mpaka ikifika jioni, naomba majibu. Sijapata majibu, naomba unirejeshee hela yangu. Hiyo nimemaliza.
Tusifikie huko.
Mimi nishasema hivyo. Mimi sikuleta ile hela kwamba mkae nao nyumbani mwe mnatumia bwana.
Utabaki na barua, utaletea hela yangu nyumbani.
Fauzia mdogo wangu, sio kila mara nizungumze afu unione kama mimi napiga kelele. Mara nyingi umeniona mimi dada yako kwamba nimpige kelele, lakini sipigi kelele tu, napiga kelele kwa faida yako. Mimi ninapokutafutia maisha mazuri ni kwamba mdogo wangu uende ukaishi kwa raha. Umesikia Fauzia? Yaani mimi siwezi tu kukuacha mdogo wangu ukaolewa ili mradi uolewe. Mimi nakutafutia maisha yenye nafuu. Tazama hapa kijijini tunaishi wote maisha ya hali ya chini, lakini basi usiende kwenye maisha ya hali ya chini ambayo yamezidi. Sio, umenielewa? Eti mdogo wangu.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Lakini mbona mimi nawasikiliza watu wa nyumbani?
Ehe. Naomba nisikilizwe mimi. We Mjapani, huyu mtoto huyu Fauzia ajiona mkubwa sana, ajiona kakua huyu. Wewe wajiona nani wewe katika hii nyumba? Wakutuzalilisha sisi hapa mtaani, kila tunapopita tunanuka. Watuchafua wewe, yani kama vile tunafuatana nzi tumejinyeanyea. Mpumbavu usiokuwa na akili wewe. Jambo hili walitia uzito kwa sababu gani? Kila siku tutakubembeleza wewe, tutakubembeleza wewe, umekuwa nani? Sasa Mjapani nakwambia hivi, kuanzia leo huyu paka huyu haruhusiwi kutoa hata kwato yake kwa bahati mbaya hapa mlangoni. Mlinde hata akienda chooni mfate nyuma, kwa sababu ninavyomjua mimi huyu mpuzi aweza penya hata kwenye ule ua wetu wa makuti ule. Mjinga wa kheri wewe. Wewe sio jona jeuri. Dawa jeuri ni kiburi. Nitakuonyesha kiburi. Sasa mimi namfanyia kiburi huyu. Nalichukua ile barua, naenda kutoa majibu, wapange shughuli uolewe punda mmoja wewe. Umeona sasa? Uriziki mpaka tutoke roho sisi. Mjinga, tutafutia maajali tu.
Haya. Haya ndio ulikuwa unataka wewe. Yaani sisi tuonekane wapiga kelele humu mtaani kila siku.
Sasa wewe ngoja tufe ndo uriziki. Wewe si kiburi, mimi nitapeleka majibu. Kabisa la amali. Kila siku tuongea swala hilo hilo.
Umesikia hiyo? Fauzia, inabidi ubadilike. Fata yale familia tunayotaka. Hivi wewe, kwa nini hujitambui? Binti ambaye hujitambui, elimu yako haijakukomboa. Yaani wewe uache kuolewa na mwanaume mwenye maisha mazuri, uende ukaolewe na mwanaume ambaye si lolote si chochote. Yaani kile kikaragosi kile kitakusaidia nini? Eh? Yaani sisi tunapokupigia kelele Fauzia, utambue kwamba tunakutakia maisha mazuri. Yaani mimi sitokubali kuona wewe unaenda kuolewa katika maisha ambayo ni ya dhiki. Mwanaume hana E, hana B wala hana C, wala haijui kesho yake. Wewe ndio unamtaka wewe. Sasa nisikilize. Humu lazima uolewe na dunia. Utake usitake. Haya, huyo mvuta bangi wako kama alikuwa na nia kukua yuko wapi? Hakuna cha barua, hakuna cha karatasi wala cha bahasha. Eh? Kwa hiyo sisi tukae tukimsubiria mpumbavu mvuta bangi ambaye malengo yake hatuyajui ya kesho, tukae tu tukuweke hapa wakati kuna mtu ambaye anataka kukuoa. Badilika mdogo wangu. Na hapa ni lazima uolewe, utake usitake. Kama ulikuwa unachagua shari, sisi tunakuchagulia heri. Utake usitake, utaolewa. Shauri yako.
Ah, ala mwanangu Kibendu huyo. Ni aje?
Kama kawa. Oa shega vipi? Kama kawa.
Hala limekuwa jambo zuri leo kukutana na wewe kwa sababu gani? Tumetoka huko safari zetu tumekutana na yule kaka Kifauzia yule Fakame. Amenoga, amewaka, kavaa kanzu mpya. Inasemekana kuwa yule jamaa kampa rushwa. Yaani Fakame kapewa rushwa na lile jamaa linataka kuoa. Kwa siku mbili hizi hizi jamaa linafanyaje? Linaenda kuchukua lile bonge la toto, lile lina mvuto lile. Jamaa anataka kwenda kulichukua. Sasa ndugu yangu tukaona hivi hatuwezi tukakaa nao rohoni ile jambo moja kwa moja. Ndio tulikuwa tunakuja hapo kwako, bahati nzuri tumekutana na wewe hapa.
Labda mimi nikwambie, si tumepita pale. Tulivyofika pale tumekuta wanazungumza, wapo hawa wawili wamekaa pale wamerelax wenyewe hawana habari. Tulivyofika pale tukawa tunasikiliza mimi na mwenzangu.
Tumesikiliza kwa makini, tukapita. Tulivyopita nyuma, sijui kama hivyo walituona kweli.
Ala watuone wasituone, hilo la kwao. Sema tunamfikishia taarifa mwenzetu, limeisha hilo.
Sa tukazunguka tukapita mbele ndo akatuona. Sasa ndugu yangu, mimi na mwenzangu umetupa kazi. Kama umetupa hiyo kazi, tunaifanya kadri utakavyo wewe, na lazima tutimize wajibu wetu. Tulichogundua yule jamaa kashalipa kila kitu, kashatoa rushwa. Sasa wewe tupe hiyo barua, tupeleke haraka haraka sana iwezekanavyo, mimi na mwenzangu, kwa sababu utakuja kumkosa ule mtoto. Yule mtoto ni mzuri, mweupe, mstaarabu, hana mambo mengi. Sasa mimi usipofanya hivyo ndugu yangu utamkosa, kwa sababu ule demu maskini ya Mungu, ukipita pale kwao amekaa mwenyewe amerelax, yupo na dada yake sometimes na kaka yake wana discuss, mimi mwenyewe namtamani, lakini nakuja kuwaza kumbe yupo mshikaji wangu.
Wae. Wae, hivyo vitu mnavyoviongea kweli au mnaleta spare utumbo tu hapo?
Yaani ala hilo jambo la kweli. Kwa sababu gani? Sio huwezi tukakuzushia uongo wewe. Yaani ninavyokuambia hapo yenyewe jambo linatuma, unajua limetuka hapa. Aswaswa mie. Jambo limenikaa hapo, ndio maana moja kwa moja nikamwambia ndugu yangu, lazima twende kwa Kibendu tukampe hili swala asichelewe.
Sikizeni kwambie ni kitu kimoja. Waache wafanye vyovyote wanavyojua kufanya. Umeona yule mtoto? Yule mtoto mwenyewe kasha fall in love. Si unajua? Ya mwenyewe kakubali show. Umeona? Kwa mazingira ni vyovyote wanavyofanya wao haitokuwa ni.
Sasa limekuwa jambo zuri kama ndio hivyo. Kwa sababu gani? Mwenyewe nimemisi kula mchele, kwa sababu wewe ukioa sikule ndani kuna kuona kula na mkeo kule minyama minini utanigia tatu moja la ubaba mtamu ule ubaba mzuri.
Sema baridi, mimi mwenyewe na mitikasi yangu hapo mwenyewe nitakutana hata homeboy, unasemaje?
Basi sawa, sio utatukuta hapo. Hii.
Poa.
Rafiki yangu Fau, yaani baki kwenye msimamo wako huo huo ulionao, yaani baki njia kuu, usiteteleke wala hata usibabaike, kwa sababu unajua nini? Wanaume wa design kama Kibendu ni wachache sana waliobaki kwenye dunia hii. Unaweza ukamuona ni muhuni, mavazi yake, yani jinsi alivyo juu mpaka chini, vile haeleweki, ana mambo mengi, lakini yani ujue anakupenda kutoka moyoni. Kwa hiyo nachokuomba, baki hapo hapo, sawa?
Shoga yangu, lakini na wasiwasi, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Nachosubiri tu hapa ni barua tu kutoka kwa Kibendu. Lakini najua ni swala la muda tu hilo. Mambo yote yatakaa sawa. Japokuwa muda mwingine nakuwa sina imani kutokana na vile muonekano wake na stori za hapa kijijini. Wewe acha, tuna wasiwasi na hivi dada ananizingua hapa nyumbani.
Basi usijali shoga yangu, niko pamoja na wewe kila hatua, sawa? Yaani tutakuwa wote kila hatua, tutahakikisha hapa Kibendu analeta barua hapa, tunakula ubwabwa. Kwa hiyo wala hata usijali shoga yangu.
Japokuwa dada ananikazia.
We kisebengo wewe. Usiyeweza kukalisha makali yako nyumbani kwenu yakatulia, kuutwa kwenye nyumba za watu. Haya, unajifanya mshauri. Si uende ukatoa ushauri na saa huko kote huko kwa ushauri mpaka uje nyumbani kwetu.
Dada, mbona unakuwa na tabia za ajabu ajabu?
Wewe naomba unyamaze ninapozungumza. We mpumbavu wewe. Sikiza wewe mjinga. Kama unaweza kutoa ushauri, nenda katoa ushauri huko, sio kwa mdogo wangu. Sio, umenielewa? Na nakwambia hivi, hapa iwe mwanzo na mwisho. Na nisikuone popote umesimama na mdogo wangu.
Kwa hutaki mimi niwe na marafiki, si ndio?
We mjinga wewe. Naomba uende ndani kuosha vyombo. Kuna kazi nyingi za kufanya humo ndani. Yaani umeshindwa kupewa ushauri na watu wengine wapewa ushauri na wewe mjinga. Angeweza kupewa ushauri angeanza yeye. Yes, angetafuta bwana. Haya ndani. Toka hapo.
Fau, usibishane na dada yako kwa sababu yangu. Wewe nenda.
Simama. Toka. Nakalia ujinga ujinga tu hapo nafundisha ujinga na umekaa haya. Kwenu. Nimekwambia inuka. Toka. Muangalie. Yaani umekaa umejinyongea, umekosa kuwa na bwana watata au Unaona wivu? Kaangalie kalivyokomaa. Watu wengine kuleta nuksi kwa nyumba zetu asubuhi asubuhi tuonekana tunajua kuongea.
Kibendu. Kibe.
Wewe vipi wewe?
Wewe ulikuwa wapi nagonga muda wote?
Mimi nilikuwa nimelala bwana.
Unapataje raha ya usingizi? Eh? Kaka anaenda kujibu barua huko. Na yule jamaa sijui jamaa gani huko.
Wewe kashajibu?
Eh, yeye ametoka ndo na mimi nimejiba nimekuja hapa. Maana walinipiga marufuku hadi kutoka ndani.
Sasa kwa tunafanyaje sasa?
We mzembe sana. Sakina kuja kukuambia chochote hapa kuhusu barua.
Sikiliza nikwambie kitu mama mtu. Kwa mimi mazingira yangu mejaa. Sema mimi jinsi ninavyofanya mimi nitatengeneza chezo lolote yani afu dakika ya mwisho ndoa haitopita. Mimi ndo nakupanga mimi, nisikilize mimi.
Kibendu wewe. Kaka ameshaondoka kwa nyumbani.
Mimi nakutoa hofu. Si unajua wewe ni wa kwangu mimi. Yani ndoa haitaweza kupita miaka ya kobe.
Basi acha mimi niende maana sina hata muda wa kupoteza hapa.
Au sio?
Kwa hiyo.
Basi poa.
We bwana mdogo, hebu toka hapa nje tuongee huku, maanake ukioko kwenye cho kidirisha chako na kuona kama upo jela. Tokea huku. Hivi jana we hapo ulifunga mapema eh?
Ya, unajua kila kitu kina muda na wakati. Mimi ukifika muda wangu nafunga naenda kupumzika nyumbani.
Ah, kwa sababu nilikuja hapa mida ya saa 11 11 kama 12 hivi yaelekea, nikakuta tayari pameshafungwa kwamba hakuna tena huduma. Lakini kilichonileta hasa hasa nilikuja kukwambia kwamba lile jambo tulikuwa twalisubiri, mimi nimelifanyia maamuzi. Umeelewa bwana? Kilichobaki ni wewe sasa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kila kitu kipo sawa?
Bwana, majibu mimi sio lazima niandike kwa barua, mimi ndo nishakujibu hivyo kwamba panga tarehe na siku mje uchukue mkeo pale.
Basi hiyo imeisha. Mi leo kesho nakupa majibu.
Ah, sasa usiuweke.
Ah, mi nautoa kesho mapema sana.
Ehe. Mimi naondoka zangu tena.
Sawa, limeisha hili.
Ehe na. Haya, basi tuonane wakati mwingine. Haya.
Sakina, unajua wewe ndo mshikaji wangu. Yaani wewe ndo blood. Lolote ambalo linalotokea mimi lazima nikuite wewe, nikuelekeze mazingira yangu. Oya, yule mtoto unajua juzi kati hapa amekuja. Si unajua? Kanicharazia mengi sana ni kuhusu uswahilini kwao pale. Ananicharazia mshikaji wangu, na dakika ya mwisho mimi napelekea kwamba yule mtoto nitakuja kumkosa. Amini. Huwezi amini mwanangu. Yule mtoto anakuja kunielekeza mambo zake wewe. Kwanza nilijua nikamwangalia nikasema huyu anaongea kweli au analetea miausho mimi. Nikamuuliza mara mbili mbili, wewe kweli? Oh kweli. Si unajua? Oh, yule mtoto akatolewa barua rafiki yangu.
Du.
Hapa alipomuona mimi alivyoniambia hivyo tu. Akaanza kunicharazia hofu mpango nini, niletee barua nini wai, la sivyo itakuwa tofauti. Sasa mimi nikijicheki mazingira yangu nini uswahilini hapa ninavyoishi mimi mwenyewe uje bado ujue kuhusu mazingira ya barua, ila mimi naamini kwamba siku itakuwa yes. Mimi napeleka barua, mbona baridi tu? Na mimi napeleka barua. Sema sasa mimi nataka kitu kimoja unisaidie. Mimi ujue dakika mwisho naweza nikamkosa kweli, afu dakika mwisho nitajilaumu kwa sababu mimi ndo nimependa ujue, mimi nimempenda yule mtoto ujue. Afu mimi sipo tayari nimkose, na mkosaje na wewe upo. Wanaenda kasikilizia uswahilini kwao basi kuhusu mazingira ya barua.
Hili jambo sawa. Kwanza nikutoe hofu. Najua unaniamini. Yule mtoto kwanza anakukubali. Hivi unajua yule anakupenda. Yaani yule anakupenda. Nitakachokifanya mimi, nitatoka hapa, nitaenda kule nyumbani kwao. Nikifika, yani cha kwanza la kwanza kumuuliza kwanza aliyemtolea barua ni nani, yani nimjue kwanza ni nani.
Ya. Sasa hilo ndo la muhimu.
Cha pili sasa, yeye nataka kujua msimamo wake ni upi baada ya ile barua kutoka. Maana hatujui kama majibu yametoka au bado. Tujue msimamo wake ni upi. Yuko na yeye au ndo anaenda kwa huyo mtu aliyemtolea barua?
Leo ukienda pale usipinda ni nyoka hivi kisizwa tu. Si unajua wasizwa hawapindi, wasizwa na nyoka.
Kweli shoga yangu.
Na aliyekutolea barua?
Kuna mkaka mmoja anakaa hapo pale juu kwenye kile kiduka kile.
Oh, sawa. Nimeshamjua. Sasa mbona anasema kwenye simu hupatikani?
Shoga yangu, kaka kachukua simu juzi. Kanikatalia kata kata nisiwasiliane na mtu mwingine yoyote. Kwa sababu nishakuwa mchumba wa mtu.
No. Kwa hiyo sawa, nakuelewa. Kwa hiyo msimamo wako
Ni ule ule. Mimi bado nampenda Kibendu. Kibendu ndo mwanaume wa maisha yangu. Hao wengine ni shinikizo tu la dada na kaka. Sikia nikwambie shoga yangu. Nenda kaongea na Kibendu. Mwambie afanye haraka. Mimi namsubiri yeye. Na ndio maana hata huku sijatoa jibu lolote mpaka sasa hivi. Na asichelewe, afanye haraka kwa sababu akizidi kuchelewa majibu kwa yanaweza yakatoka. Mwambie aishe hiyo barua ili niwahi kujibu ya kwake.
Basi sawa sawa, basi mimi nakuelewa na nakuamini. Kwa hiyo naomba usiniangushe. Yaani nakutegemea wewe, ndio wifi yangu. Unajua Kibendu anakupenda. Wewe ndio mke wake, mama watoto wake, mama serikali, unajua. Kwa hiyo nakuamini sana. Naomba usiniangushe.
Ala ndugu yangu, kwanza kupe pole.
Sasa pole nini tena? Wewe ndugu yangu bado tunashinda wote, unajua kindani, mimi nakujua kindani. Sasa pole nini? Sijapata tatizo lolote mimi bwana.
Shida ya kudondoka kwenye mtanda.
Bwana, kumbe tumeanza kuchunguzana sisi kwa sisi.
Hilo ni jambo dogo.
Usiseme sijaonwa, sema sijaona watu. Mimi nilikuwa nimekuona.
Sawa bwana, nimekubali. Sasa shughuli zetu hizi bwana, imetokea bahati mbaya na umechoka.
Hapo.
Sawa.
Nachukua baridi. Kanyagia maji afu ile po. Poa.
Alafu ya kisima haya.
Unataka maji hata nini? Shem. Oh, inakuwaje damu yangu?
Mshikaji wangu, mambo mazuri. Sasa sijui nimwage mchele kwenye kuku wengi au nikaushe tu.
Wewe ongea wenyewe waswizi wani, si unajua asumbui yani.
Basi poa, haina shida. Du, nimetoka hapa, nimefika kule. Yaani cha kwanza nilichofika nikamuuliza, oya, aliyekutolea barua nani? Ah, alichonijibu sasa, si yule jamaa fulani hivi mrefu hivi ana kiduka hapo kati, kina genge fulani hapa nje, mazaga kibao, ile jitu jeusi, sijui jitu poli lile.
Oa, unamfahamu?
Ala yule mimi namjua yule, one kiduka pale aitwa nani yule, dunia sijui ahela yule, ndio huyo huyo.
Ah, ehe.
Sawa kabisa, ndo huyo huyo. Ah, baada ya hapo nikamuuliza, sasa msimamo wako upi na ndugu yangu? Ninachotaka kukijua ndo hicho. Ah, akaniambia anakupenda, anakuhitaji, huwezi amini mpaka saa hizi, yani mpaka muda huu unavyokuambia majibu hajatoka. Yani hajatoa majibu.
Oa, sema nini? Mimi mwenyewe si unajua mazingira yangu kwamba mazingira yangu mejaa. Ila mimi ninavyofanya utajua mimi yani, si unajua zile. Yaani muhimu yani yule mtoto awe wangu. Yani siwezi kumwacha hivi hivi eti nimwache yani ile mazingira ni wanamkosaje sasa yule? Wanangu.
Tunakujua vizuri na unatujua vizuri. Sasa mimi nitakachofanya mimi nitaandika barua haraka sana iwezekanavyo leo, nipeleke ile barua kwa sababu mimi nishaandikia viongozi wengi sana wa serikali na mkono wangu una baraka kubwa sana. Nikiandika tu tayari inatiki mara moja. Au unasemaje ndugu yangu Mpemba?
Ala milo nakupinga kwa sababu gani wewe bwana? Huyu bwana huyu hata darasa la tatu hajafika hapa alipo. Hata kuandika jina lake peke yake hawezi. Utanigia mimi taandika andika pale barua itakuwa nzuri, utatia laki shilingi 20,000 mule, mkaja wa babu si wa bibi.
Kwa mwanangu unaniona unanichukulia mimi boya nini unanikanyagia?
Ala, amna mnajua mwenye shamba eh? Mkono mtupu ulambwi.
Sema baridi wanangu. Wa hii kitu natakiwa ifanywe wanangu. Hapo yenyewe chapo yani. Tajua mimi jinsi gani mimi mchongo unaenda afu nakaa sawa. Ama semaje?
Labda tukuhakikishie wewe ndugu yetu, sisi tutakachofanya ni haraka sana iwezekanavyo. Lazima tupeleke ile barua leo leo na tuhakikishe mke huyo anakuja haraka sana iwezekanavyo. Au unasemaje ndugu yangu Mpemba?
La hasha. Jambo hilo ndo la muhimu. Yaani pale lazima tukalichukua kwa sababu gani? Lile pale bonge la toto linalo mvuto.
Watoto mvuti.
Yaani ndio jambo tunalisubiri sisi tu hapo, nakwambia siku tapiga vigelegele nakwambia.
Wewe kaa hapa kwanza. Yaani ujue wewe tumekutafuta kwa muda mrefu eh. Tumezunguka kote huko tunakufuata wewe. Ila Mungu swa Asumani tumekutania njiani. Sasa nikwambie ndugu yangu, zile hela unazopeleka unazouzia genge pale, tunaomba zile hela utumie kwa matumizi yako mwenyewe binafsi. Hatutaki uwasumbue wanakijiji ambao wanakuja, unachukua zile hela ndo unaanza kuwahonga wao. Hilo hatutaki sisi. Sisi kama wasafisha kijiji hilo jambo tunalipinga. Na tunaomba kitu kimoja, mimi na mwenzangu. Chukua hela zako, fanya mambo yako. Yule binti hakupendi, hakuthamini, hakuhitaji. Hebu achana naye. Usijisumbue kabisa. Achana naye, jaribu kufanya mambo yako, discuss mambo yako. Yule binti ana mtu anayempenda, anayemhitaji, anayemthamini, na sio wewe. Achana naye, asikuumize kichwa. Usikae, usipoteze muda wako bure kukaa unahangaika bwana. Wewe ni kijana bwana, unaifanya biashara zako nzuri tu za kuuza nyanya, vitunguu, bamia, karoti nini. Yaani ni uhangaike. Hebu achana naye. Ndugu yangu, au unasemaje?
Ala, ngoja kwanza nicheke. Ndugu yangu, hata uwe mshamba vipi tutawezi kulipigia oni. Na uwezi kufosi maji apande mlima. Kwa nini wamfosi yule mdada wa watu wakati hakutaki?
Mambo gani ya kwanza kufosifosi mapenzi mtu akutake kati ndio naligia kile kidini kigenge chako kina vitunguu si kina vinyanya akihusiani na mambo yoyote kabisa. Yaani bora hata hizo hela zako ungekuja kutumia sisi wasafisha kijiji mara mia. Mungu angekulipa ahela si au wapi huko angekulipa Mola, unge kidogo ungeenda hata pepo Firdausi kidogo ungepitia mkono wa kushoto. Lakini ndugu yangu kwa huko unapoelekea hata pepo yenyewe huioni we.
Mmemaliza kuongea?
Tumemaliza.
Hivi nyinyi ni wanaume ama ni watoto wa kiume?
Sisi wa kiume.
Ala wa kiume, wanaume, wewe wanaume.
Wewe unatuonaje sisi?
Nisikilizeni. Nyinyi ni wanaume wenye mfano wa kike. Tabia za kwenu mmeziacha nyumbani kwa dada zenu, na za kwa dada zenu ndio mmezichukua mmezileta kwenu hapa. Sasa naombeni munisikilize kitu kimoja. Yule ni mwanamke ambaye anatakiwa ikifika muda na wakati aolewe. Kama mnahisi nimekosea, tokeni basi, kachukueni ile hela tubadilishe maamuzi. Nitawaoa nyinyi.
Ah, ala kijana anatutusi huyu.
Labda tu nikwambie kitu kimoja na nikuhakikishie. Ukimuoa yule binti yule, sisi wasafisha kijiji sisi, mimi na mwenzangu tuko pale maskani.
Ala aje kutuita ng'ombe na kwambia aje kwanza kantusi. Wewe.
Ndo kama hivi mimi na familia yangu tumekaa tukasema hii shughuli tuifanye tarehe 10 ndani ya mwezi wa 8, si ndio?
Nyinyi mngependekeza mwali wenu mje kumchukulia wapi? Kuna kule kwa shangazi yangu au lile jambo tulifanyie hapa?
Tulifanyia hapa hapa. Masaa kuzungushana sijui wapi wapi, si hatutaki. Tutakuja kumchukulia hapa, tuenda naye huko kule nyumbani.
Aha, kwa hiyo tuafikiana kwamba tutaifanya hapa.
Kama ashasema hapa basi haina noma.
Sasa hiyo si imetoka tarehe, bado saa. Kwa hiyo twafanya muda gani?
Tunataka ujue shughuli ni na watu ndio si wengine watakuwa sehemu zao huko. Kwa hiyo saa 7 tutakuwa wote hapa. Tukusanyike hapa.
Saa 7 mchana hiyo.
Kila mtu awe.
Baada ya swala zuhuri, si ndio maana yake? Aha, basi hilo jambo limekwisha. Mimi nitakalolifanya ni kwamba niendelee na maandalizi yangu hapa na nyinyi sasa hivi mkaendelee na maandalizi yenu, ili ikifika hiyo tarehe kusiwe tena na masuala ya ukakasi.
Hamna shida bwana, sisi tukutakie siku njema.
Haya, asanteni sana.
Wala tumepita pale kwa kina Fau pale tumekuta kikao. Tumekuta kikao pale wanajadili kuwa tarehe 10 mwezi wa 8 jamaa anaenda kuchukua bonge la toto.
Oh.
Unajua tumepita pale tukasikia yule sijui kaka yake sijui mjomba wake sijui ndugu yake sijui shangazi yake akaongea kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 yule ndo anaenda kuoa yule jamaa yule sijui anaitwa Dunia sijui nani. Sasa unajua shule inafanyika saa ngapi? Saa 7 kamili mchana. Watu ndo wametoka kwenye makazini, walioenda shamba, walioenda mbugani, walioenda kufuga nani mbuzi nini, ndo wamesharudi. Sasa wewe baba jiandae, yule mwanamke anaenda kuolewa muda si mrefu, tarehe 10 mwezi wa 8 saa 7 kamili mchana alasiri.
Oh, sasa inakuaje wanangu, mbona kama hivyo? Oa? Mbona anachukulia baridi, mbona kama hivi eh?
Ala inatakiwa hapo tutumie akili za kuzaliwa. Kwa sababu gani jamaa linachukua ile bonge la toto linalo mvuto? Jamaa atalichukua na kwambia ah!
Oa, ile jambo ujue lipo serious ujue, oa wanangu ujue, oa. Oa, oa. Oa, sema baridi poa. Poa.
Ala asiende kujinyonga yule.
Oh, mbaraka mpaka vile amepagawa huyu.
Tai yako uweke vizuri hiyo.
Vipi? Mbona tupita kama vile hajatuona. Anaenda na miasi. Atumfuate.
Ala asiende kujiua yule.
Oa ankoli. Anko.
Oa mjomba.
Oya.
Ah.
Vipi skanka nyingi au
Oa ankoli mwanangu, mimi sielewi, mimi naona kama maigizo mshikaji wangu, amini yangu nakuelekeza, naona kama maigizo ankoli yani. Oa.
maigizo vipi?
Oa ankoli, sikiza nikwambie kitu kimoja, si unamkumbuka yule manzi yule?
Ah, ule utumbo uliosema.
Eh, ilikuwa na kwenye mitikasi yangu na kuja naye hapa nikakuelekeza bwana utumbo wangu. Oa ule utumbo mwanangu umetolewa barua afu tarehe 10 mwezi wa 8 ndo anamkanyagia.
Eh?
Amini yangu nakuelekeza ankoli yani. Hapo mimi sielewi ankoli, ujue hapo mwenyewe utumbo wangu ujue mimi yule pale na ukamatia ujue, afu dakika mwisho nitakuja kumkata mtu mapanga pale pale kwenye shughuli ujue.
Sikia. Naomba unisikilize, sawa? Kila kitu niachie mimi. Wewe si unajua mipango yote, tarehe, siku, nini, kila kitu.
Mimi kila kitu naelewa, mimi si unajua nina visantili vyangu hapa nakuja kunielekeza mazingira sasa. Oa.
Acha mapepe. Sawa? Acha mapepe. Masuala yote niachie mimi. Mimi nitaweka kila kitu sawa. Yaani wewe mwenyewe utafurahi akoli.
Kwa ankoli unanitoa hope uongo.
Yaani wewe kuwa na amani. Kuwa na amani. Niachie mimi, mimi nitafanya kila kitu.
Baridi ankoli. Mimi hiyo imeisha, lakini sasa kimazingira kama nitakuja kumkosa ankoli, mimi lazima nifunge pale ujue.
Wewe kila kitu niachie mimi.
Basi poa ankoli, mimi mwenyewe nakusikilizia wewe hapo, mwenyewe ngoja nielekee hivi kwanza.
Ndio hivyo basi.